Ni muda mrefu, karibia mwaka mzima hatuja kusikia toka umetoa Kipenda Choro. Tuambie hapa katikati ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya mambo mengi sana na sehemu ambayo naishi kuna shughuli nyingi sana ambazo nazifanya, na hapa pia Bongo kuna vitu vingi pia navifanya. Mi vile vile ni mkulima unajua. Kwa hiyo najaribu kutega sehemu nyingi sana ili mradi nisije kuaibika hapa mjini. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi sana mpaka wakati mwingine unakuta nashindwa kujigawa. Umeona, lakini nilikuwa napanga kwamba nikishamaliza vitu vyangu sasa niweze kukaa chini niweze kufanya muziki.
Umekuja na ngoma mpya ni Bebe kama sijakosea.
Yeah,
Naona sasa hivi una roll na Josie Brace sana, yani kila unapoenda upo naye.
yeah.
Ukiachia kufanya mixing kwako, ni mtu ana play part gani kwako kwa sasa?
Jos Place kwanza, kwa watu ambao wanamfahamu, mimi nimeanza naye muda mrefu sana sana. Albamu yangu ya pili alifanya yeye yote, ya nyimbo nyingi za kipindi cha nyuma, kama kwa mfano ukiangalia Sio Wauaji Hao, Najua, nyimbo nyingi sana alifanya yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ananielewa vizuri, alafu ana patient, alafu vile vile ni talented sana. Kwa hiyo naona sina haja ya kuanza kutafuta rafiki mpya, ni bora kufight kurudisha marafiki wale wa zamani na marafiki ambao mmesaidiana unawafahamu, kukaa nao karibu kuliko kukaa na rafiki mpya, inakuwa kazi sana kuweza kuishi maisha ya sasa hivi. Ndio maana nipo na Jones Place sasa, kwa sababu yeye ni talented, inakuwa rahisi pia kwa sababu anafanya vitu vingi, ni producer pia, anafanya issue za DJ pia, ni mtu ambaye anafanya issue za mixing na mtu ambaye naweza kusema ni engineer kwa sababu anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Anafanya matangazo, yeah,
Okay. Ngoma zako nyingi pia ushawahi kufanya na producer Eli Dabwai.
ndio.
Wakati unaandika Kipenda Choro ulikuwa unafikiria nini? Tuanzie hapo.
Naweza nikaanzia kwanza kwa Eli Dabwai. Unajua Eli Dabwai ni producer ambaye nilimkuta kwanza bado hajamachua.
Okay.
Alafu nilienda studio kwa ajili ya kurekodi na Naril pale Hometown Studio.
Okay.
So Hometown Studio Naril akawa tayari ameshaondoka, wamegombana kidogo na ule uongozi wa pale.
Mesha. Oh.
Hakuelewana, yeah. Hakuelewana nafikiri labda kimaslahi au nini.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilimkuta yeye, baada ya kumkuta yeye nikamwambia nisikilizishe kazi zake. Akanisikilizisha kazi zake mbili. So nikamwambia kwa kweli tunabidi tufanye kitu ambacho nafikiri kwa sababu wewe ni producer mpya unaweza kuwa na sound nzuri ambayo tunaweza kuitambulisha. Kwa hiyo akaniuliza, da bro, nitaweza kweli? Nikamwambia utaweza. Yeah, kwa hiyo cha kwanza nilimpa ile confidence, kujiamini kwamba unaweza kufanya kazi na ikawa kubwa. Umeona? Kwa hiyo unaweza tufanye. Tukafanya kazi ya Kama Uwezi ambayo nilifanya na Lady Jaydee.
Kama huwezi haya.
So niliandika ule wimbo wote kila kitu, alafu nikamwambia tutatoa verse ya kwanza tutamweka Lady Jaydee. Kwa hiyo ndo hapo sasa akaanza yeye kuona kwamba kumbe naweza kuwa mtu mashuhuri au mkubwa au producer mkubwa ambaye anaweza kurekodi na mwanamuziki yoyote. Kwa hiyo nilimuita Lady Jaydee akaingiza sauti, alafu baadaye ikafanyiwa mixing. Hata mixing alifanya yeye mwenyewe, japo alikuwa anaona kama haifai, nikamwambia hii inasikika vizuri, iko fresh kabisa, ndo tukaitoa. Kwa hiyo tulianzia hapo na Elly mpaka sasa hivi kufikia hapa. Kwa hiyo Kipenda Roho ni wimbo ambao niliufanya, kwanza nilitengeneza njia zote, alafu baadaye nikasema hizi njia nataka maneno ambayo yatakuwa tofauti, muziki ambao unaweza kukaa zaidi ya miezi 6, zaidi ya mwaka.
Na umefikisha mwaka.
Yeah, umeshafikisha mwaka, yaani muziki ambao unaishi. Kwa hiyo nikafikiria mtu ambaye anaweza kunisaidia kupata maneno mapya, kupata idea nzuri yani, kwa sababu tayari nilikuwa na idea Kipenda Roho. Sasa kupata maneno mazuri ambayo anaweza kumfanya mtu afarijike, nikamtafuta Nikki wa Pili. Kwa hiyo Nikki akaja, so ilikuwa rahisi sana kwa Nikki kwa sababu tayari nishatengeneza njia. Kwa hiyo alifanya kwa uharaka sana, kaandika, anaingiza, anaandika, anaingiza mpaka tukamaliza wimbo.
Okay.
Yeah.
Nataka tuanze kwanza kwa Lady Jaydee kabla tujaenda kwingine.
Yeah.
Umekuwa mtu wa karibu sana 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 mpaka katikati ikasemekana kwamba ukitoka huko ukija Bongo wewe ndio unashikilia mzigo.
Yeah.
Tuambie mahusiano yako na Lady Jaydee yakoje?
Mazuri sana.
Najua ni mazuri, ndio maana muda mwingi mnakuwa wote. Yaani nje ya kazi ni watu wa aina gani wewe na Lady Jaydee?
Yaani Lady Jaydee unafahamu ni mtu ambaye kwanza anaweza kusema ni mtu ni rafiki wa kweli alafu rafiki wa kawaida. Alafu kitu kingine JD anapenda challenge. Unafahamu challenge inamaanisha kwamba kama akikosea unamwambia aisee umezingua, na wewe ukikosea anakuambia aisee umezingua. Kwa hiyo inakuwa rahisi, watu wanakuwa hawapo sensitive, wanakuwa hawajiprotect sana. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa simple sana kwa kuishi na yeye. Kwa hiyo mimi nashangaa tu tumeshibana, tunaelewana muda wote, tunaulizana sehemu tuliyokosea tunarekebishana. Urafiki wa namna hiyo yani. Sasa hivi umefikia, nafikiri umefikia kuwa mpaka kama ndugu yangu yani. Unanielewa? Kwa sababu muda wote anaweza kunipigia simu tukazungumza, uko poa, niko poa, poa, tunaenda hivyo yani.
Unaona wapi mahusiano kati ya Lady Jaydee na Spice? Kwa mtazamo wako, kwa sababu umekuwa mwandishi mzuri sana wa nyimbo za mapenzi, unaona wapi mahusiano yao?
Yeah. Kwa kweli sina experience sana. Sifahamu sana, unajua mimi nikikaa na JD tunaongea mambo yetu tu, mambo ya kawaida, mambo ya muziki, maisha ya kawaida. Hatujawahi kudiskasi mtu binafsi, yani kama kumdiscuss labda huyo Spice au kumdiscuss mtu mwingine, hatujawahi kufanya hivyo. Tunaongeaga vitu vya kazi, vya kwetu sisi wenyewe, tunazungumza, hatuingizagi mtu wala hatushirikishi mtu katika maongezi yetu. Kwa hiyo sifahamu sana, naona kwa kweli ni nawaona nawaonaona, alafu nashindwa hata kuuliza.
Unaona?
Unajua unaweza kuuliza alafu ukajibiwa au usijibiwe. Kwa hiyo kwa sababu ni maisha ya mtu, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi sana naacha vitu ambavyo havinihusu.
Ukiwa kama mwandishi mzuri sana wa nyimbo za mahusiano, unadhani umri unamata sana kwenye mahusiano?
Nafikiri yeah, a little bit, kwa sababu kwenye mahusiano kuna kitu cha kujifunza, unajua. Lazima upitie sehemu ujue kwamba hapa nakosea, hapa napatia. Umeona? Kwa sababu kila mtu atakwambia mpenzi wake wa kwanza ndiye aliyempenda sana.
Okay.
Umeona? Alafu baadaye sasa inakuja inabadilika. Lakini naweza kukwambia watu ambao wamebahatika kupata mpenzi wa kwanza, yani umetoka teenager umepata girlfriend, alafu huyo huyo umeenda naye mpaka mmekuja mmefunga ndoa. I say, yani wewe una bahati sana kwa sababu umepata mtu ambaye naweza kusema mmeshibana, marafiki, mnajuana kila kitu, alafu ni bahati pia. Umenisoma. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ujumbe kwa teenager wote ambao sasa hivi wadogo wanaenda juu. Kama umepata mtu amekupenda na umempenda, ni sehemu nzuri ya kushikilia ule upendo, yaani usije ukauachia, kwa sababu ni kazi kupata upendo.
Mastaa wengi sasa hivi Bongo tunaona wanatoka na watu kidogo waliozidi umri. Ukipata nafasi ya kuwashauri kwamba I say hapa unaharibu, yani unazingua, ama kupata nafasi ya kuwapongeza, utachagua sehemu gani?
Mimi nafikiri kwenye mahusiano hayachagui umri. Kwa sababu ukisema huyu jamaa mbona mdogo amependana na huyu mama mkubwa, au huyu mbona mzee amependana na dada mdogo, umenielewa? Labda kama yuko chini ya miaka 20 au 25 unaweza kusema hapo sawa, lakini kama mtu amefika yuko 26 kwenda juu, mimi naona ni sawa, kwa sababu hata wazee wanapenda pia, unajua hata mama wanapenda.
Okay.
Sasa kama unamchagulia mtu kupenda, yani atafute wazee wenzie wapendane, alafu hao wazee wenyewe ndo hivyo tena matatizo mengi, umeona?
Okay.
Yeah.
Rama Dee, ukaja na Kipenda Choro baada ya Kama Huwezi, ukaja na Kipenda Choro, ukatoa nafasi kwa mtu yoyote, nakumbuka, mwenye uwezo wa kufanya video aifanyie video.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wewe ulitengeneza video na Adam Juma, haikutoka.
Yeah.
What behind that? Kwa nini haikutoka na Adam Juma ukaja kutuletea Black and White?
Yeah.
Japo ilikuwa kali, ila tuanzie hapa kwa Adam Juma.
Adam Juma alikuwa ana matatizo yake, yani matatizo yake haya ya freestyle kwenye kazi. Unajua kazi lazima mkae chini, Mpange, tunafanya hivi, tunamaliza hivi. Umeona? So ilikuwa freestyle nyingi sana, alafu kwenye kichwa changu nilikuwa na picha kubwa sana kwenye video, umeona? Kwa sababu niliangalia pia na watu wanaofanya sasa hivi video kina Hanscana na watu wengine.
Kina Hanscana. Na ukamwambiaga kwamba Hanscana ni mkali kuliko yeye, ndo ukazidi kumchanganya.
Yeah. Yeah. Kitu nilichomwambia, unajua unaweza kujifunza tu kitu, sawa eh? Unaweza kujifunza. Kama mimi naweza kumuuliza mtu ambaye naona kama amenizidi, namuuliza bana, unafanyaje hivi? Eh? Alafu lazima tu atanipa jibu, hata akichengesha, lakini nitajua huyu jamaa amechengesha. Kwa hiyo kuulizana ni vizuri ili kulinda ile heshima yako. Lakini kama kila siku unaendelea kupoteza trust kwa artist, inakuwa sio kitu kizuri sana.
Kwa hiyo Adamu akazingua, yani akazingua vipi yani?
Mi kwa kweli kwa issue ya Adam naweza kusema kwamba nilishafunga mjadala wake yani sisikii kumuongelea sana kwa sababu nimeshamuongelea na siku nikikutana naye itakuwa vizuri sana kwa sababu nahitaji kukutana naye. Kwa hiyo nikikutana naye sasa tutazungumza mimi na yeye face to face kwa sababu mara nyingi tunaongea hivi katika kwenye media.
Okay, kwenye media.
Yeah.
Alishawahi kukupigia simu baada ya kusikia umeongea kwamba amezingua nini?
Hajapiga simu.
Hajawahi kukucheki kwa namna yoyote ile?
Tulichekiana before ya mimi kusema. Yaani ilikuwa ni vitu fulani ambavyo vilitokea muda. Kwa hiyo nilikaa navyo nikaona okay, nahitaji kusafisha, yani siwezi kukaa na kitu muda mrefu.
Kuvitoa.
Kwa hiyo nikatoa, baada ya kutoa naendelea na mambo yangu sasa.